Hii ni ya mara nne. Juzi nimetoka hospitali, nimeanguka mara tatu, pressure.
Tutawachukulia hatua.
Mtoto hasomi, mtu wa pressure anaanguka. Nadhani mnaniona bandage mkononi hapa, nimelazwa hospitali siku 4. Hata bungeni swala limewahi kuzungumzwa. Mzee, tunasumbuka sana. Kuna watu wenye kisukari, moyo, maradhi mengi sana. Hili ni ombi, tusaidieni, tusaidieni. Tunaumia sana, hatulali. Tunaumia sana. Hii ni ya mara nne. Juzi nimetoka hospitali, nimeanguka mara tatu, pressure.
Kero yangu ni kuhusu sauti za kwenye maukumbi. Hizi sauti mheshimiwa, hatulali. Mara tu watakapoanza sherehe za mambo ya harusi, nini, mikesha. Kwa hiyo tunaomba kile kiwango kilichokadiriwa cha kupunguza sauti kwenye ukumbi au makanisani, tukiomba kizingatiwe ili angalau na sisi tuweze kupata amani tunaoishi jirani na sehemu hizo za ukumbi.
Kwa ujumla kuhusu uharibifu wa mazingira unasababishwa na aina mbili. Kwanza kabisa, uharibifu wa kwanza ni ule wa burudani au miziki inayopigwa katika mahoteli na mabaa bila kuangalia uharibifu huo wa kelele pamoja na wa miziki inayopigwa ambayo inaweza ikabuguzi watu wakafa kwa kutokana na miziki midundo hiyo, au ikaletea mtu matatizo. Kwa hiyo kutokana na afya zetu sisi binadamu, tunaomba sasa hivi nini kifanyike? Wananchi waletewe barua za hizi ukumbi, kama wanakubaliana ziendelee na zipige miziki wakati gani, zipewe kama ni saa 8 za usiku zipige saa 8 za usiku. Kama ni kuacha kabisa ziache, kama kupunguza sauti zipunguze sauti. Na kuna zile ukumbi ambazo ziwezi zikabuguzi watu ambazo ni za ndani kwa ndani, hizo zinatakiwa ziruhusiwe ziendelee na burudani na sio kufungulia kelele ziweze zikawabuguzi watu zikawaletea matatizo.
Sheria inasema mwisho saa ngapi?
Mwisho saa 6 usiku.
Mwisho saa 6 usiku. Sasa kuanzia leo na nitafuatilia kumbi zote zinazopiga miziki, iwe baa iwe nini, ikifika saa 6 walegeze miziki yao. Yeyote atakayekiuka tutafunga. Si sawa biashara yako iwe na madhara kwa afya na ustaarabu na usalama wa mwananchi mwingine. Kwa hiyo afisa utamaduni waelekeze wafanyabiashara ili tutakapoanza kuchukua hatua wasije wakalalamika, wazingatie sheria. Yako maeneo mpaka saa 9 usiku wanapiga miziki, sio kawaida. Mungu ni Mungu wa utaratibu, na yeye ndiye aliyeweka usiku na mchana. Tunahangaika kuanzia saa 12 jua linapozama, ametutaka tupumzike. Ikifika saa 6 marufuku miziki kubugudhi watu na maeneo yote ya Kahama. Tutakapobaini utekelezaji huo unasuasua, tutawachukulia hatua.